They wamefika ile umri ya kukua watu managers. They are now in the boardrooms. They are not playing football on the pitch. Ni wazee. They are the ones who are calling shots. And of course, they work for Kenya Footballers Welfare Association, KEFWA. That organization is the most important organization that any footballer in the country right now needs to have or be in contact with. Whether you are playing low division or amateur football or football ya mtaani kama mimi nachezeanga Pangani Mafuko Bombers, as in wherever you are, you need to join this school. And of course, we have the Secretary General himself, as in I need much introduction, is called Jerry Santos. Jerry Santos aliamka morning, sijui kama alipigwa na radi, alipigwa na stima kwa shawa.
Nimetoka tizi.
Jerry Santos ametoka tizi. And also we have
Nikapiga shower, sijapata time ya kuchana.
Thank you so much, Jerry Santos. Karibu sana. Then we have also a former Kenyan international, Stephen Ogos. I hope I've said it nicely.
Ogos.
Ogos. Na ile accent ya Ogos.
Yeah, tu Ogos.
Safi sana. Karibuni sana, gentlemen. Bwana Secretary General, let me start with you. KEFWA. We have some pictures, of course, right now. My director will be playing them. I ensure you are on a nationwide recruitment. Yani sahi mko mna recruit watu left, right, center, north of Timbuktu, from lower divisions, both for females and males. Jerry Santos, why at this particular time, and this organization has been there for the last 5, 6 years?
Actually, we are not recruiting at this time. We recruited last year. Yeah, right now we have already started on programs that...
This was some voting. I don't know what was.
Yeah, these were the World 11 voting.
Yes.
All professionals, when they are being awarded, it's the players who usually vote for the other players.
Yes. Okay.
So we, Kenya, we have a privilege of calling the shots in terms of deciding who becomes the best player in the world and also the World 11.
Yes. There were these ladies, of course, where the women rep was for Nairobi. Which event was this for ladies?
Yeah, this was a workshop that KEFWA organized for the captains who are playing in the Women Premier League. It was a workshop to try and empower the women on their leadership skills, because they are the ones who are the captains of
Okay. The
both the Women Premier League and the National Division 1. So it was a workshop that we organized for them to try and empower them with the good leadership skills to tackle the challenges that they face at their club levels.
And then, of course, this, of course, you went recruitment right on the doorstep. Stephen Ogos, naona hapa recruitment ni, yani watu wanaenda kwa mechi, wanajaza form, Stephen.
Yani actually what we usually do, unajua player pia ni mtu anafaa kuwa flexible. Si mtu utaenda kumpata kwa ofisi fulani uwe arrangement ya nini interview. So usually what tunafanya ni we come direct where they are. Kama ako kwa basi wana travel. It's either something yani wakati wana recruit just a form wanajaza haraka hapo, then when we finish we upload them in our database. So usually it's usually not even utasema it is recruitment, it's updating the database because una players pia unajua they move every year, every 6 months player ana move.
Yes.
So unapata wale hatujai wa recruit, we're recruiting them also. Wale wako kwa ma clubs and they are from the former clubs also tuna recruit and we are putting them in the database.
Hawa ni, I think hawa ni Kilifi Queens, if I'm not wrong.
That is Kilifi Queens.
Madema Kilifi Queens.
Yeah.
Yes.
Niliiba hizi picha Facebook. Hizi niliiba Facebook, si zangu. You also go countrywide, and I think Kilifi Queens is a team perhaps still ni wale tu bado wana grow. Ni team tu imejengwa na msee.
No, saa hii wanacheza DV1, National Div 1.
Wako Women Premier.
Yes.
Yeah.
Na sahi, of course, challenges gani mnapata, especially now when you're bringing in the ladies? Because previously I'm sure it was just men.
Yeah, previously tulikuwa tumeiweka, watu walikuwa wana expect kuwe ni men peke yake, but ukiangalia saa hii women football everywhere it's being empowered in terms of watu walikuwa wame neglect sana. So sisi pia as representatives, unajua the challenges that a footballer faces are more or less the same. It doesn't matter if he's male or female. So tuliona there's no way we can represent the men only, whereas the female footballers also have the same challenges as the men. Yeah, ikabidi na pia kulingana na FIFPro, who is the world Players Union body wana represent both male and female, so we had to also incorporate the female wakuwe kwa organization tuweze kuwa represent.
Most definitely. Stephen, wacha this swali, unajua ball right now, it doesn't pay much. I don't know how this association basically puts that into perspective. Like, of course, unajua player akona familia, akona watoto, akona vitu mingi. How do they end up, I mean, supporting your efforts and also saving for their future? Because I'm sure that's basically your most important objective of this organization.
First of all, we are under FIFPro, it's a World Players Union. We get some grants zile zinatusaidia to move at least every day. Players also tuna support us of now because the way ball inaenda everywhere is going professional. Ball is a paying career. Na also unapata most of the zile clubs ziko hapa Kenya wanasainisha wachezaji ma contracts. The contracts definitely have to pay. Huwezi kuwa unasainisha mtu contract na ni bure. So tunajaribu sana. The main challenges unajua ni Kenya teams hazilipi, kuna zile zinalipa, kuna zile zinalipa kidogo kidogo. So our main also tunakuja kama as a KEFWA is a one voice for everyone. Mchezaji yule anacheza Kenya, ule ako under contract, kazi yetu kabisa ni kumake sure hizo contract are being honored. Tunapatia pia mwelekeo kama wachezaji. And also pia tunajaribu kuangalia ku uplift standard ya ball hapa Kenya, because unajua most people wana think tu ball is just watu wanakimbia kwa vumbi huko na kucheza, jioni wanaenda home. We are trying to put a professional nini kwa ball yetu ya Kenya.
Certainly.
Yeah.
Jerry Santos, how can someone perhaps, like, of course, kuna wale timu zile za mtaani tu zenye hazijulikani. Do you cater for them or they must be under Football Kenya Federation? And how is that registration process for each of the players? And how can they contact you? Where can they get you across the different countries in Kenya?
Okay, most since we represent the footballers, we can't say ati wale wenye wanacheza labda mtaani huko we don't represent them, but our main people wenye tunaangalia ni wale wenye wako under contract. Na ukiangalia wenye wako under contract ni mwenye anacheza maybe the top flight na ule mwenye anacheza National Super League, unaona NSL, because those are the two who most tunaweza tukasema they are professional in our own rights hapa Kenya, in as much as sio vile professional inafaa ikuwe, but ukiangalia hata ule mwenye anacheza huko chini, at one particular time atakuja kufika huko juu, so tunamrepresent.
Super League.
Na pia kwa activities zetu zenye tunafanya, tunaenda gadi huko chini, tunatafuta hata hizi maacademy, tunaenda tunawaongelesha kuwa prepare tu, wakikuja siku ile watafika huko juu wakam ku understand there is KEFWA and KEFWA is there to cater for them. Na as at now, for one to join to be a member of KEFWA, most definitely, as I've said, akuwe anacheza top flight na nini, there is a form you have to register, which at the moment tuko na application tunataka hii process, technology siku hizi inasaidia, so kuna app tunamalizia itakuwa inasaidia registration na pia kumaliza kupeana information easily from kama mtu yuko mbali. But ukishajaza hiyo form, we are not charging at the moment because tunataka watu kwanza wa understand job yetu ni gani na nini tunaweza tukafanya, na hiyo pia togetherness, watu wakuje tukuwe na one voice, unaona, at least inaweza ikatusaidia kumove. Tuko na pages kwa Facebook ina,
Yeah, kama gani? Yeah, because I also contacted you through Facebook na mlikuwa very instant.
yeah, very effective. Tuna department ya communication. Unajua kwa kila organization the most important,
Stephen August ni communication IT expert mwenyewe hapo in the house.
yeah, ni very important kuwa na communication inaeleweka. So we have a Facebook page inaitwa Kenya Footballers Welfare Association. Tuko na Twitter handle inaitwa ni ya KEFWA. Tuko na Instagram, unaona kuna emails info@kefwa.com ama jerrysantos@kefwa.com for any information unaweza ukatuma. Tuko na ofisi zetu, by the way tulitengeneza ofisi mpya iko,
Iko wapi, iko wapi? Because the last time niliona ilikuwa Moi Avenue, like I think pengine
yeah, tuli have kuhama tao cause of at least tupate some good space yenye na nini. So tuko na ofisi iko Membley, building inaitwa Milestone Business Center, kwa petrol station ya Total Membley.
Yeah.
Membley. Unajua mimi nilikuja tao juzi.
Membley, yeah. Southeastern Bypass.
Okay.
Unaona ni nyuma ya KU hapo, unaweza kama unakaa na mat unaweza shukia Kahawa West and then unakuja, ama unaweza shukia Thika Road, unapata kuna gari zinaweza kufikisha tu hapo ukishuka fourth floor, ofisi ni namba E1.
Oh, hey.
Yeah.
Most definitely. Kama IT manager, Stephen Ogos, of course, is the IT specialist communication manager. So yeye ndo anajua hizi vitu. And looking at their websites and your social media platforms and these other things, it is on point compared to the previous years. Why did you decide to go that way?
I think everything sahi ina run kwa social media. Most of the population inaruniwa na youth, na youth pia ndio watuta main target group. So since kila mtu ako hapo, tulifeel pia we need to better to interact na watu very often, wajue nini tunafanya. In as much as also pia tunaongea na our members through private means, ile tunawatembelea, tunaongea nao one on one. We also have to be, the public also have to feel our effect. So all the things zile tunafanya tunajaribu at least kuziweka watu wajue nini tunafanya. And also effectively, I think sahi tunaanza kwenda in the right track because we are getting much response kama hii yako pia.
Yeah, true.
Najua kama tungekuwa hapo au ungekuwa umetuona.
Kama ungekuwa by the way, I wouldn't have known. It's true.
So as long as unatuona, unatufeel, I think it's much better. Also tulikuwa na a conference in Botswana just last the other month. That were the main things that we were discussing. People need to feel the effect ya the welfare now.
Benefits za kuingia KEFWA. Umesikia Ogosa amesema watu walienda conference. Unajua watu wanapenda trips kama mimi za kusafiri sana. Some of the benefits, Bwana Secretary General wa KEFWA, benefits za msaki wa KEFWA ni nini haswa? Tena ma trips, tapatiwa ka bonus at the end of the year, kuna nini? Kuna basha, kuna Naivasha ndio Swimo ama Coast.
Okay, ukiangalia the benefits za KEFWA naweza nikasema okay, si in terms of members wetu. So members wetu tunaweza tukasema members wetu jue ni our players. Unaona? So for a long time watu wamekuwa wakisema footballers waanze ku act professional. Unaona? Na hii ku act professional huwa tuna expect out of the blue huyu mtu aanze ku act professional. Waga tunawekea wachezaji noma in terms of unapata footballer through his career maybe alikuwa na get do, akikuja kumaliza career yake tena things are not going well, everybody anaanza kumbash out, oh, what was he doing, why was he not saving, unaona? So the benefits of being a member of KEFWA, we are coming up with programs that are going to assist this player through his footballing career. In as much as ndio we are a union who has to fight for the rights of these players and all that, we want to actually major on this player. Unaona, football inasemekana the main stakeholder is the footballer. Unaona, so we want to sell this footballer, but have we branded him in a way that we can sell him?
It's true.
Unaona, so KEFWA, our main na yenye tunaona is one thing we need to do and we want to do to the best of our ability is to brand this player so that hata KPL wakiwa wanataka kuuza game ya Kenyan Premier League, the product itself is marketable. Unaona, huyu mchezaji ana understand he is a professional, si ati atakuwa anapatikana kwa situations zenye zina compromise. Unaona, atakuwa anajua job yake ni kucheza football. Na one thing pia tunataka wachezaji waanze kuunderstand is the biggest market for the Kenyan footballer is the Kenyan Premier League.
Premier League, yes, true.
Unaona, it's not about I'm going to go professional. It's supposed to be the moment I'm signed into a team, Kenyan Premier League, whether it's Posta Rangers, whether it's Nzoia, that is where your profession starts.
It's true.
Unaona, so tunataka kuanza kueducate hawa wachezaji in so many aspects, in so many things. Tuko na Mwanaspoti Sacco ya yenye wanaweza wakasave.
Sacco, yes.
Unaona, kutakuwa na trainings mingi kama hiyo ya leadership.
Okay, yes.
It's a skill yenye mkiempower huu mchezaji ataanza ku understand its role, yeah.
Ataji. It's very true.
So tuko na programs mingi sana zenye ziko in place za kuempower hawa wachezaji.
Very true. Tukimalizia, Stephen Ogos, challenges mmepitia ka KEFWA. KEFWA najua when these times kina Nicholas Muyoti huko chini walikuwa wanaanza, ilikuwa na turbulent times, but everything has their own starting point.
Sure.
Challenges mnapitia in short tu, na saa hii zenye mna go through, na pia vitu mnataka mjisaidie nazo.
I think the main challenge kwanza ilikuwa ni huyu mchezaji kuelewa kwanza, yeye ni mchezaji na kama ana sign contract anafaa kulipwa na akakijua at least kama issue imetokea anaweza akakimbilia wapi. Because player walikuwa tu wanacheza ball, wanalipwa, hajalipwa, anaenda wanasukufuzana na maofficial kwa njia. So tulijaribu sana kuwaelimisha, kuambia KEFWA is the main body ile inaweza ikawashughulikia. Challenges also pia unajua wachezaji most of them maybe ile naivety wana feel ile unajua kuna ile ka trust fulani ya mchezaji anashanga huyu jamaa anakuja kunirepresent lakini sielewi amepanga vipi, but at least now at least tumekuwa tukiongea nao most of the times.
Yes, ama amepanga vipi?
In fact hizo registrations haikuwagi hata ati registrations peke yake, inakuwaga pia ni interaction, kueleza na kuambia why na ni kwa nini tuko hapa kwa sababu yao.
Interaction. Yes.
Also pia vile umesema challenge ilikuwa pia ni ya location, mahali tulikuwa ofisi, hatukuwa na mahali at least unaweza ukafanya meeting ya maana ile unaweza ukakutana na wachezaji na kuongelesha, but sasa at least we've moved, tuko na ofisi kubwa, tunaweza tukahost hawa wachezaji na tukawazungumzia. I think mostly hizo ndo zile zilikuwa challenges kubwa.
Most definitely.
Yeah.
Steven or Stephen, depending kama ulienda GCE ama K844 kama mimi. Ogos, the IT Communications Manager of Kenya Footballers Welfare Association, hiyo ni KEFWA, and also the Secretary General, yeye ndo Atwoli wa KEFWA. Yeye ndo mtu wa mdomo. Anaitwa Jerry Santos, of course, is a former Kenya international. Both of them are former Kenya international. Jerry Santos, huyu anachezea Posta Rangers.
Still playing by the Umenizeesha. Mi bado ni mchezaji, hata Wednesday tuko na game.
Ametoka zoezi, so msishangae sana mbona amekuja hivyo. Jerry Santos amechezea Simba, amechezea FC, no, amechezea Tusker, amechezea, as in he's played over the bigger teams over here.
Simba, Coastal Union, Tusker.
Steven Ogos pia ni ule msee. Yeye ni sasa una retire kwa coaching kazi.
Niliretire, si coaching lakini management.
Thank you so much. Watu wa KEFWA, hawa ni maambassadors wenyu. So of course, if you are a player, you are a footballer, you have your things catered for. Thank you so much for your comments coming through. Kuna mtu ana Dennis Savatia, amesema, hujasema, amesema Tony, thank guys, amewashukuru watu wa KEFWA, endeleeni kazi poa. Bobo Wino akiwa Kisumu amesema watu wa KEFWA mnasaidia hii story. Michael Danton anasema I love Kwalanda. We ni mwanaume, unapendaje mwanaume? Then anasema now you're talking. Kobs Anoko anasema watching from Meru. Where there's Muna, huyu jamaa anasema anatoka Garsen. Thank you very much Mwenda Ramsey. Your comments are coming thick and fast. Siwezi maliza zote kabisa, but thank you very much for watching, and thank you KEFWA, thank you Santos, thank you Ogos for coming to our show. This is K24 Sports Hub at Kwalanda, at K24 TV, Tony Kwalanda on Facebook. This is the place to be, 1:30 2 p.m. Have yourself a lovely afternoon. Good afternoon.